Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kuna moja ya taarifa hivi sasa ina trendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter. Hakika hii taarifa ameweza kuiposti watu wengi na utakwenda kufahamu kuhusiana na Mdude Chadema ama Mdude Nyagali. Ni taarifa ipi? Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa mtandao wa X wa kwake Godbless Lema, huyu ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameposti picha ya Mdude ambapo akaandika maneno haya, mimi na nukuu: tukifanya mzaha huyu ndugu yetu tutampoteza. Kelele zinapaswa kuwa kubwa sana katika kila kona ya nchi. Naambiwa amechukuliwa na kikosi maalum. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo ameandika Godbless Lema. Sasa basi, hii ni habari ambayo imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikumbukwe tu ya kwamba Mdude Chadema alikamatwa kule Songwe akiwa na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, lakini wengine wote waliachiwa. Akasalia yeye ambaye alitolewa Songwe na kupelekwa Mbeya, na kutoka Mbeya akapelekwa jijini Dar es Salaam. Lakini hii leo wameweza kumchukua task force ama kikosi maalum kwa ajili ya mazungumzo naye ama utaratibu mwingine ambao unaendelea huko kwa hao task force. Ndivyo ambavyo hapa Godbless Lema ameweza kuwafahamisha Tanzania. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Mdude Chadema ama Mdude Nyagali? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.